Baraza la Maaskofu Tanzania ambayo pia iliweza kuongozwa katika ibada na Rais Wolfgang kwa kipindi ambacho ni muda muhimu na muda mwafaka kabisa wa serikali, lakini pia na hata Wamasai kwa ujumla pia kuweza kuipata taarifa kama hii. Bila shaka tunachokiona na asilimia kubwa ya Watanzania wengi wameendelea kusapoti hilo swala la kuangalia amani, yaani kama ni vita, kama ni ugomvi kwa serikali, basi inabidi Wamasai waweze kutuliza muka, lakini pia watulize mori, kwa sababu tumeweza kuona baadhi ya video clip nyingi, lakini pia na picha tofauti tofauti zikiwaonyesha Wamasai wakiwa wengi, lakini wakiwa katika ghadhabu kubwa kabisa ya nafsi zao. Bila shaka tunachokiomba na tunachokiona kabisa ni cha msingi kwa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa chama cha CCM Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuimarisha amani katika taifa letu la Tanzania, na nimezidi kuliona hilo kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Wamasai kama mori zimeweza kushuka na inaonekana kabisa kulikuwa na mazungumzo ambayo yameweza kuwafanya wao waweze kuridhika, kwa sababu walikuwa hawaelewi, hawaambiliki, lakini hawasikii ni nini cha kufanya. Wao kama wao walichokuwa wanahitaji ni kwamba hawataki kuondolewa katika eneo la Ngorongoro. Vipi kwa upande wako? Vipi kwa ushauri, maoni na kile ambacho umezidi kukifuatilia kwa umakini katika taarifa tofauti tofauti? Hii ni Hatuboi Media, cha msingi ni kuendelea ku keep in touch na sisi, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.